Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni jinsi ya kujifunza kupika chicken pockets ama vipochi vya kuku. Kwa hiyo kama utahitaji kujifunza kupika hili pishi letu, tafadhali kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu na uangalie na usikilize kwa makini. Na pia kama utakuwa bado hujasubscribe katika channel yangu au ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale nitapoweka video mpya ya mapishi. Pia naomba ulike video zangu na ushare na wengine. Mahitaji yetu kwenye pishi letu la leo, tutahitaji chicken breast ama mnofu wa kuku ambayo nimetumia minofu miwili na nimekata vipande vidogo vidogo. Nimeweka chumvi kijiko kimoja kidogo, nimeweka mchanganyiko wa garam masala kijiko kimoja kikubwa, pilipili manga ya unga nimeweka nusu kijiko cha chai na nimeweka chicken masala kijiko kimoja kikubwa. Nimeweka maji ya ndimu moja na mtindi nimeweka vijiko 4 vikubwa. Kwa hiyo nitamchanganya kuku wangu na hivi vitu vyote mpaka achanganyike vizuri, na nitamfunika vizuri na kumhifadhi kwenye friji wakati tunaendelea na process nyingine za pishi letu. Hapa nipo na slice 14 za mikate ya slice. Kwa hiyo nitachukua mkate moja moja na kutoa ama kukata ile nafasi ya mwisho ya mkate wangu, na nitafanya hivi kwa mikate yote mpaka nitamaliza kutoa hiyo part ya pembeni ya mkate. Nitachukua slice mbili za mikate na kuziweka kwenye kibao cha kusukumia chapati, na nitaisukuma hizo slice mbili mpaka pale nitapoona zimegandana vizuri, na nitachukua kitu chochote cha duara cha kukatia na nitakata shape ya duara. Kama utakuwa upo na round cutter basi unaweza ukatumia, mimi sikuwa nayo, kwa hiyo nimetumia kikombe kwa kukata hiyo shape yangu ya duara na zimetoka vizuri. Kwa hiyo yale mabaki ya mikate yetu usiyatupe, tutayatumia kwa kutengeneza breadcrumbs ambazo pia tutakuja kuzitumia kwenye pishi letu. Utaziweka kwenye oven kwa muda wa sekunde kidogo na utazisaga kwa kutumia ile mashine ya blender ya kusagia vitu vikavu, na tumeona tumepata unga huu hapo wa breadcrumbs ambao tutautumia kwenye pishi letu. Kwa hiyo hapa nina yai moja nimeweka kwenye video, lakini nimetumia mayai mawili. Kwa hiyo unaweza ukatumia yai moja ama mawili. Na hizi hapa ni zile slice zetu za mikate ambazo tumezikata tayari. Kwa kwanza tutachukua yai letu na tutalipiga mpaka tupate mchanganyiko ambao upo vizuri, na tutachukua slice zile za mikate ambazo tumezitengeneza na tutazichovya ama kuziruanisha kwenye yai, na tutaziweka kwenye breadcrumbs na kuzieneza breadcrumbs mpaka zienee vizuri. Hakikisha unachovya vizuri kwenye mayai yako kwa sababu ni kama gundi ambayo itakuja kugandisha hizi breadcrumbs, na utakuja kuweka kwenye breadcrumbs na uhakikishe slice yako yote imeenea breadcrumbs vizuri. Kwenye sufuria lako ama frying pan yako weka mafuta ya kupikia vijiko 2 na umweke yule kuku wako ambaye umemunga na ukamweka ili akolee viungo, na utaanza kumpika kwa moto wa kiasi mpaka pale awive vizuri. Utamfunika kuku wako ili aweze kuiva vizuri na aweze kujitoa maji na ajipike kwa maji yake mwenyewe. Usiongeze maji hapa kwa sababu hatutaki kuku wetu avurugike, tunataka tupate vile vipande vidogo vidogo vya Kuku. Kwa hiyo utampika kuku wako mpaka atakauka awe mkavu kama hivyo wa kwangu mnavyomuona, na nitamfukiza kuku wangu ili awe na harufu nzuri. Kwa hiyo nitaweka kipande cha foil na nitaweka kaa la moto, nitaweka mafuta drops kidogo na kumfunika ili kumfukiza kuku wangu alete harufu nzuri kwenye pishi letu. Sasa tutaenda kuzikanga ama kuzichoma slice zetu za mikate kwenye mafuta. Tutaweka mafuta jikoni na kuyawacha yapate kiasi, na tutaanza kuweka slice zetu za mikate kwenye mafuta, na utaididimiza ama utairushia rushia mafuta ili ipate iumuke. Kwa hiyo utazichoma mpaka pale utapopata rangi nzuri ya golden brown, na hakikisha unazigeuza geuza ili ziwe na rangi moja, na utazichoma kwa moto wa kiasi. Na pale ukiona tayari mkate wako umeumuka na umefanya rangi nzuri ya golden brown, basi utazitoa na kuziwacha zijitoe mafuta kwenye kichujio cha kuchujia mafuta ama kwenye tissue paper. Kwa hiyo utaona zinafumuka vizuri. Kama utakumbuka tuliweka slice mbili, kwa hiyo ndo maana tunaziona zinafumuka hapo kati. Sasa tutamalizia ama ni step yetu ya mwisho ya kutengeneza chicken pockets zetu. Hizi ni zile slice zetu za mikate ambazo tumezichoma, na hizi hapa ni lettuce, yale majani ya salad. Hizi ni tungule ama nyanya ambazo nimezikata na kuzitoa zile mbegu za ndani. Hapa nina mayonnaise ambayo nimetumia vijiko vitatu vikubwa na tomato sauce nimetumia vijiko viwili vikubwa. Kama utapendelea unaweza ukaweka na chili sauce. Tutaanza kutengeneza sauce yetu kwa kuchanganya mayonnaise pamoja na tomato sauce. Utaziweka pamoja na kuzichanganya vizuri mpaka upate mchanganyiko ambao upo na rangi nzuri. Chukua kisu kikali na uanze kukata slice zako za mikate. Utaona imefanya nafasi hapo kati, na utapakaza ama utaeneza mayonnaise kwenye slice yako, na utaweka jani la lettuce pamoja na vipande vya tungule ama nyanya. Utaweka kuku wako pamoja na mayonnaise kwa juu kama utapendelea, na hapo utaendelea mpaka mikate yako na kuku wako amalizike. Kwa hiyo utafanya hii process kwa uangalifu na utaratibu ili usije ukaziharibu hizi chicken pockets zako, na utaziserve vizuri kwenye sahani yako. Unaweza ukaziserve kwa sauce yoyote ambayo utakayopendelea. Asanteni sana kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu, na kama utakuwa umependa hii video yangu, basi naomba usisahau kugonga like hapo na kushare na wengine. Pia kama itakuwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia video zangu ama ikiwa bado huja subscribe katika channel yangu, basi hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele ya notification ili upate taarifa kila pale ambapo nitapoweka video mpya ya mapishi. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na pishi letu la leo, basi usisite kuniuliza hapo kwenye comment chini. Unaweza ukanifollow kwenye page yangu ya Instagram ambayo inaitwa Cook with Ruhina.